Yaani umesikia hapo, utaki kuchukua bodaboda hapo hapo ulipo, ehe, ushafika hiyo barabara, nyoka nayo chochoro ya kwanza kabisa kata kushoto, njoo na hii njia kubwa, kabla hujafika uwanjani utaniona mimi. Ukikamata tu hiyo njia we nielekeze hapa, mimi nakuona kabisa. Haya, chapu basi, inabidi tuwai, si unajua tena wenyewe watu wa kuswali swali wale na nini wanaweza kaondoka. Haya, tuharakisha bwana, si nani rafiki yangu ba mtu unakonektiwa tu.
Ah. Ah, Jose.
Nani Kevin?
Jose.
Kevin
Ah, mwanangu muda mrefu kweli rafiki yangu.
kitambo kwelikweli, yaani hapa ilibidi ufanye hivi, hii ufanye hivi.
Ah, bwana. Yeah. Yeah. Ah, kitambo kweli.
Kitambo. Vipi ndugu yangu?
Ah, bwana gudi guda mwanangu. Naona maeneo haya kidogo napunga hewa fulani hapa.
Nipo hapa, si unajua si watu wakubali zina nini, kuna muda inabidi tutoke tupate fresh air.
Ujue Jose umekuwa tofauti na shule ulivyokuwepo mwanangu. Ujue shule ulikuwa mzembe mzembe, mjinga mjinga, taira moja mwanangu, upo kama alien. Watu walikuwa wanakuita alien school.
Hamna maisha, ujue maisha yanabadilika na shule unaambiwa ni elimu ya kwanza mtaani, elimu namba 2. Kwa hiyo mimi shule nilikuwa na vitu najifunza, na ndio maana kutokana na nilivyojifunza shule imepelekea mpaka leo hii mimi kuwa hapa nilipo na kazi nzuri ya maana, umeona, na sehemu nzuri ya kukaa, yani na kila kitu ambacho mimi nilichokuwa nasoma nasema bwana nataka nisome nije kuwa daktari, na kweli mimi sasa hivi daktari.
Da. Ah. Eh. Ah, bwana da Jose wa. Mm. Nani? Wewe?
Of course.
Ah, Jose daktari wapi bwana, acha masiara bwana. Unajua wewe ulikopo mtu wa toto wewe mwanangu. Unajua mwana hizo pigo zako hizi. Hizi utakuwa unaenda kung'oa toto. Wewe mimi nakujua toka kitambo mwanangu. Wewe si nishakusindikiza sana ya kufatafata mademu. Unalipuka unaingia hapo wenyewe unaweza kawa unasubiria demu ujue. Ah, wewe mwanangu noma sana.
Amna, mimi sisubiri demu.
Ah, wewe skuli.
Kuna muda inabidi mtu unakuwa, umesikia Kevin?
Ah.
Kuna muda unakuwa, yani ule ulikuwa ni utoto, ukaja kuwa ni ujana, kwa hiyo inafika stage unaamua utafute maisha, kwa hiyo kuna vitu inabidi uvipunguze.
Mm. Mm. Wa ubadilike.
Ndio maana sasa hivi unaniona mambo kama t-shirt na nini, unakula kidogo casual.
Ah, kama mimi hivi.
Sasa hivi nakula casual, natulia hapa, nilikuwa napunga punga zangu upepo na hesabu majirani.
Ah. Ah.
Kitoka hapa nichukue gari niingie niondoke niende sehemu nyingine.
Da. Kwa sasa hivi unapasua pasua nini watu mifupa unaweka vizuri.
Yeah, of course mimi nipo sekta ya mifupa.
Upo sekta mifupa.
Mifupa. Sasa bodaboda wengi hawa nimewabadilisha sana viungo.
Ah, Jose ujue mimi bado siamini kama wewe kweli daktari mwanangu. Ujue mimi siamini kwa vipi? Ule ujinga uliokuwa nao shuleni ule. Yaani siamini kabisa kama umeweza kuwa daktari ujue. Ujue sio kweli bwana, akili ya kuwa daktari wewe una wewe chizi, unaweza kaua wagonjwa au ukawachekesha kabisa. Mtu kaja akavunjika au unamtekenya unamchekesha. Wewe ule utoto wako ule wa shule ule mwanangu ule utaila ule, wewe wakupe udaktari wewe. Ah, hamna bwana.
Ni masomo, yani siku zote huwezi ukapewa cheo bila CV.
Mimi nakataa bwana.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma nikaongeza juhudi zangu.
Ah, mimi
Ndo hata tulivyomaliza pale form 4. Wewe matokeo yangu mimi sidhani.
form 4 eh. 0 0 0.
Huwezi ukayajua. Huwezi ukayajua.
Wewe ulikuwa huna elimu, yaani wewe ni mademu kupendeza, elimu ulikopo una mwanangu, wewe ulikopo zero. Ila mimi nashangaa wewe kwa daktari. Ah, wewe hamna.
Nilifaulu kwa sababu mimi nilikuwa nahudhuria sana masomo ya ziada.
Hii mimi nakataa Jose. Kwa sasa hivi amekupa ajira fresh.
Fresh fresh nipo bana na mwaka I think ni wa tatu.
Ah, huyu akili katoa.
Almost wa tatu.
Mwaka wa tatu, mwezi wa tatu.
Wa tatu mwaka.
Mwaka wa tatu. Ah.
Nilikuwa Muhimbili nikahamishwa nikapelekwa Amana, nikahama, nikatoka nikaenda wapi Mloganzila.
Mm. Ah.
Nimefanya kwenye shirika la Duwasa nini hawa TANAPA, kote huko.
Da. Ah, TANAPA. Ah, TANAPA sio wanyama hiyo.
Hiyo wanyama.
Hiyo wanyama hiyo. Eh, TANAPA wanyama hiyo.
Nilipita, unajua udaktari upo sekta nyingi.
Ulipita na udaktari. Ah.
Kuna muda unacheki wanyama, unacheki na binadamu, kwa sababu anasema binadamu nao wanyama.
Da, ina noma. Sema nini mwanangu?
Mungu ni mwema sana. Milima ikutane mpaka Nani mimi?
Wewe unajishughulisha na nini sasa? Eh.
Mimi shughuli zangu nyingi mwanangu. Mimi shughuli zangu nyingi, sina shughuli yani moja. Mimi shughuli zangu nyingi.
Bado muuni muuni.
Sio muuni.
Unaonekana ujue nikwambie kitu.
Sio muuni. Yaani ujue hapa ilikuwa vipi? Hapa kwa sababu mimi si mtu wa harakati harakati, nimepata dili chapu.
Yaani mwizi.
Sio mwizi Jose, usinifikirie mimi yule wa kitambo ule nani miausho miausho. Mimi nimetulia sasa hivi, nimepata mfungu wangu, nimetulia, nikasema nitafute nini?
Mtu wa harakati.
Chumba. Hapa kwenye ndo nilikuwa nataka nikaona nina dalali kwa. Maana nimeongea naye kanielekeza sijui mtaa pili sijui nini. Ngoja nimpigie kwanza. Wewe daktari, kwa nikisema na mwanangu labda akavunjika mguu hivi nikamleta mguu unapona.
Lazima apone. Mimi si ndo mtu wa kupasua kuangalia na microscope.
Lazima apone. Naita. Si ndio hiyo hapo naita. Basi kumbe jamaa alinigia, kuna jamaa alinigia namba aliniambia huyu dalali huyu mzuri sana ukimtafuta. Kumbe dalali mwenyewe ndo wewe mwanangu, nilikuwa naongea na simu na wewe kumbe, afu kumbe mwanangu wa kitambo. Ndio mpaka anajiuliza Jose, akili umetoa wapi Jose? Kumbe dalali bwana. Sawa tu kanitafute chumba. Mimi nataka chumba.
Sasa sawa, lakini hebu turudi kwenye kazi professional.
Jose muuni muuni toka shule bwana.
Umeona bwana, kwenye hiyo chumba cha 20,000 sasa hivi maisha haya huwezi ukapata.
Ipi?
Ongeza 10, 15, 35 ndo unapata chumba kikali.
Yaani mimi mwanao tena ananidalalia. Ningekuja kwenye mifupa, singeniuzia hadi mifupa yeye mwanao.
Sasa daktari vipi? Yaani wewe hujajua udaktari ni cheo.
Wewe twende bwana tukatafute chumba. Yaani mimi nikawa najiuliza Jose shuleni alikuwa mjinga. Hii akili.
Shtuka.